Kwanza tunashukuru, lakini kwanza tuliheshimu Namungo kwa sababu ni timu nzuri na wamejiandaa, lakini sisi kama sisi pia tulijiandaa na tulisikiliza maelekezo ya walimu. Walileta upinzani, lakini tulifanyia kazi kile ambacho mwalimu aliweza kutuelekeza na ndio maana tumeweza kupata pointi 3 katika uwanja wao.
Mmemaliza duru la kwanza katika ligi kuu msimu huu 2022 2023. Nyinyi kama wachezaji vipi sasa mtajipanga kwa ajili ya duru la pili kuhakikisha hata ubingwa mnafikia kama vile ambavyo mwana Yanga, kila mwana Yanga kukutana naye anakuambia wanataka ubingwa tena?
Kikubwa tushamaliza raundi ya kwanza, kwa hiyo tunaangalia mipango ya mwalimu katika raundi ya pili inayokuja. Kikubwa ni kuendelea kujiandaa katika raundi ya pili na kuweza kufanya vizuri kama tulivyofanya katika raundi ya kwanza. Tunaamini tutaweza kutetea taji letu.
Ni kwa mara ya kwanza Young Africans anapata ushindi dhidi ya Namungo ugenini. Nini hasa wachezaji mlikuwa mnaongea kabla ya mchezo huu?
Kikubwa ni morali kwa sababu tunawajua Namungo ni timu nzuri. Kwa sisi kama sisi pia tulijiandaa kwa ajili ya mchezo huu kwa sababu tuliamini mchezo utakuwa mgumu, na tunashukuru Mungu kila mchezaji ameweza kujitolea, tumeweza kupata pointi 3.
Kabla ya mchezo huu leo mlizungumza nini kama wachezaji? Kwa sababu tuliona mvua ikinyesha na watu walitishia akasema kwamba kutokana na mvua pengine Yanga angeteseka.
Sisi kama wachezaji tuliamini kwamba tukaongea kwamba tukaamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, kwa hiyo kila mchezaji ajitolee kwa 100%, tunaamini tutapata matokeo.
Tumemaliza mzunguko wa kwanza na tumemaliza kibabe tukiwa kileleni, tukiwa na pointi nyingi zaidi ya timu nyingine.
Tuambie, Namungo alileta upinzani wa namna gani?
Namungo ni timu nzuri, Namungo ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Sasa hivi naona wanapitia kidogo changamoto ya benchi lao la ufundi. Sijamuona mwalimu wao mkuu hana janza. Nimeona kocha wangu Kitambi, yes, nimemuona hapa. Kwa hiyo sijui kuna shida gani, lakini ni timu nzuri na quality kwenye pitch na wanacheza vizuri. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi, ilikuwa mechi nzuri na tumeshinda dhidi ya timu nzuri.
Tumekusikia kwa mbali ukisema kwamba walichokikosea Namungo ni kuwaleta Young Africans katika aina hii ya pitch. Unadhani ni kweli kwamba aina hii ya pitch imesaidia Young Africans kuibuka na ushindi?
Basi hii ni pitch ambayo wachezaji wetu wanakuwa comfortable, lakini pia ni pitch ambayo kwa aina yetu ya mpira tupo comfortable kucheza zaidi, kwa sababu mpira unatembea kwenye nafasi zake. Kwa hiyo ukituleta hapa, nimetuleta kwenye uwanja ambao sisi tutacheza vizuri kwa maana ya game plan yetu kwenye possession, falsafa yetu. Kwa hiyo tumeenjoy pitch. Kwa hiyo pitch kama hizi zikiwa nyingi hizi, unlimited inaweza zikafika 100.
Ni kwa mara ya kwanza Young Africans anashinda dhidi ya Namungo ugenini. Furaha iliyoje kwa upande wako?
Yes, ni mechi ngumu leo kusema awali kwa sababu hatukuwahi kushinda dhidi ya Namungo hapa kwao, wamekuwa wapinzani wagumu, lakini nafikiri msimu huu sisi tumekuwa bora zaidi kwa sababu kila msimu unapoisha timu inazidi kujiimarisha kuelekea kufikia malengo yake. Kwa hiyo msimu huu ukiona tumeshinda hapa, maana yake tulijiimarisha zaidi na tuko vizuri kwenye kuelekea kwenye malengo yetu ya msimu.
Duru la kwanza la msimu huu 2022 2023 umetamatika kwa Yanga Sports Club michezo 15 akishinda michezo 12, sare michezo miwili, kupoteza mchezo mmoja. Nini malengo yenu kwa duru la pili?
Duru la pili ni kuendelea kufanya vizuri kwa sababu target ya Young Africans ni kuchukua ubingwa wa ligi, kuutetea ubingwa wetu. Na hatuwezi kuwa bingwa kama hatutakuwa na pointi nyingi zaidi ya wapinzani wetu. Ligi msimu imekuwa ngumu. Timu zimekuwa ngumu, matokeo kama unavyosikia, kuna matokeo yanayokushangaza kama hivyo. Kwa hiyo target yetu kwa mzunguko wa pili ni kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi kwa maana ya kuchukua ubingwa kwa kuwa na pointi nyingi zaidi. Na mimi Mwenyezi Mungu atujalia tutalifanikisha hilo.
Dirisha dogo linafunguliwa Disemba 15. Tutarajie ongezeko la mchezaji yoyote katika kikosi cha Young Africans?
Nafikiri lipo chini ya benchi la ufundi mzee wangu. Sisi tunafanyia kazi ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo ikifika wakati iwasilishwe kwa viongozi na tutafanyia kazi. Tuna ligi, tuna michuano ya Confederation ambayo inapangwa draw yake tarehe 12. Tuna kombe la Azam Sports Federation. Kote huko tuna malengo ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kama mwalimu ataona kuna nafasi ya kuboresha, uongozi utapokea ripoti yake na utaifanyia kazi kama ufanyia kazi kwenye dirisha kubwa lililopita.
Hamna siri yoyote iliyojificha katika jezi nyeusi, maana imekuwa ni jezi hatari inayogawa dozi kweli kweli kwa wapinzani.
Na sasa hivi
Maana mpaka tukasikia kwamba hii jezi hivi sasa ikicheza mechi tatu kidogo ipumzishwe.
hatuiachi sasa hivi. Tunasafiri nao kila mkoa. Yaani jezi hatuachi. Kila mkoa atachia kwenye begi tunaenda nayo. Tukifika kule tunaambia tu mpinzani, utumie jezi zako nyeupe au tumie zetu nyeusi, atachagua yeye. Lakini hizi jezi hatuziachi. Yaani kila tunapoenda hata mazoezi tunatumia.
Kwa nini
Tunazipenda. Tunazipenda yenyewe. Tunaona kama hii nyeusi imenipendeza, haija imependeza.
umependeza na ili valika jezi nyeusi, kuna ishara gani ambayo mnaiona mnasema leo pale tuingie na jezi nyeusi?
Tunataka kuchukua ubingwa mapema, unaelewa?
Maana hiyo inapigwa home and away. Home nyeusi.
Nafikiri ni alipata injury toka mechi na Dodoma nafikiri Fisto. Kwa hiyo ameendelea kurecovery. Tulimpa mapumziko kwenye mchezo uliopita dhidi ya Prison. Leo amecheza dakika zake kama 70 hivi. Kwa hiyo tunaendelea kumwangalia anavyo improve kwenye recovery yake. Bado haijakuwa ile 100%. Akiwa 100% nafikiri wote mnajua shughuli yake. Kwa hiyo tunaendelea kumwangalia. Tupa ripoti daktari wetu hapa tuone ameimarika kiasi gani na leo kama amepata injury yoyote.
Kwenye mitandao ya kijamii alizungumzwa mengi sana baada ya Tuisila Kisinda kurejea Yanga Sports Club, akasema uwezo umekwisha, lakini leo tumeona amefunga hapa goli lake.
TK Master mchezaji mkubwa yule bwana. Mchezaji mkubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amefunga goli zuri leo. Unajua goli alilofunga Tuisila leo ni goli ambalo yeye ameenda, akili yake imeenda zaidi ya mawazo walivyokuwa wanazo mabeki na goalkeeper. Wote waliwaza anapiga pasi kwa Mayele, wakaacha goli wazi. Kwa hiyo akapress, yani pale hata mwanangu Akramu anaweka pale. Pale, si goalkeeper wote wamewaza wanazuia cross. Ameweka pale cross, amefunga kirahisi kabisa. Ni akili sasa yeye.
Na kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi na performance yake,
Mchezaji mkubwa anaweza akapitia nyakati ngumu, lakini haimaanishi kwamba klasi yake inapotea. Ni fomu inaweza ikayumba, lakini klasi ya Tuisila iko pale pale.
Kwa kumalizia kabisa, nyie ndiye ma legend wa Unbeaten 49. Kuna watu tumeona washaanza kuwafukuzia fukuzia katika Unbeaten. Wape somo kidogo kufikia hiyo Unbeaten.
Hii tayari 49 sherehe tayari. Sasa faidi tuhesabu nao pamoja, nimewambia. Hii ya leo ya ngapi?
Ya pili.
Tunaanza kuhesabu.
Mnaanza tena ya pili na kutakuwa kuna shughuli zitafanyika pia.
Hii ya ngapi? Hii ya ngapi?
Pili.
Unaanza
Tunaanza kutafuta rekodi yetu tukaivunje ya 49. Hii ya pili.
kuna mtu anawafukuzia bwana Azam.
Nane. Shida ya Azam mimi, unajua sasa nitumie bana, utanisaidia kufikisha ujumbe kwa zaka za kazi. Azam ujue mpaka leo wanashindwa kunitofautisha mimi kijana wa Azam Media na kijana wa Young Africans. Mimi saizi Azam ni wapinzani wangu. Sasa Zaka nikisema Azam team underdog anachukua ananiuliza ni wewe huyu? Ni mimi ndio. Unaelewa? Mwambie Zaka ni mimi. Mimi Azam Azam saizi ni wapinzani wangu.
Mwambie kwamba huyo ni wewe sasa.
Mimi nimeajiriwa na Young Africans, naipambania klabu yangu, naisemea klabu yangu ya Young Africans. Sio kile anachosema Zaka anataka anithibitishie. Ni mimi nimesema Azam wana shughuli nyingi za kufanya. Hawawezi kujiingiza na mbio za ubingwa. Wana shughuli za kuuza ukwaju, wana shughuli za kutembeza ice cream, wana shughuli za kufunga madishi, wana shughuli za tiketi kusafirisha watu kwenda Zanzibar na maboti, service za maboti pia zifanyike, si ndio bwana? Kumbe ubingwa tena Azam. Nimwambia Zaka, wewe ni wewe huyo? Ni mimi Zaka, msemaji wa Young Africans, una shida gani?
Naona kama umesaliti chama.
Yeye anifananisha na kijana yule. Mimi ni kijana wa Yanga sasa hivi, Zaka aelewe. Nisaidie kumwambia Zaka yule Ali ni msemaji wa Yanga, mwache afanye kazi yake.
Zimefika. Ali, kuna namna yoyote ambayo mashabiki wa Ruangwa wamekusurprise leo?
Mashabiki wa hapa of course nimeona leo attendance imekuwa kubwa sana, wameitikia kwa wingi. Mashabiki wa Namungo wana kisehemu kidogo hivi wanashabikia Namungo, wengi walikuwa washabiki wa Young Africans. Kwa maana yake ni kwamba kwenye kila mkoa tuna mashabiki ambao wanashabikia timu yetu.
Ali, tunaona kuna mzee pale anaonyesha ni shabiki wa Yanga, alikuwa anazungumza na wewe. Nini ambacho ulikuwa unazungumza naye?
Huyu mzee mara ya mwisho mimi nakuja uwanja huu ujue, nilikuwa kwenye kamati ya mashindano ya TFF. Mechi ya Mbeya City na Namungo ya kuisimamia hapa kama msimamizi wa mashindano kipindi kile. Nilikutana na huyu mzee. Sasa aliniombaga siku kiasi gani hivi bwana, nikamtupa. Leo kanikumbuka. Wewe kijana unakumbuka ulikuja hapo kaniahidi. Ndio nimekutana naye hapa. Sasa nitamalizana naye hapa inshallah.
Utamaliza naye. Kumbe mna unlimited na usemi bwana.
Unlimited. Alafu wewe
Mna unlimited na unlimited.
ukamwambia nini? Unlimited. Bwana.
Shukrani sana.
Bwana.